Chama cha Mapinduzi ndio chama kiongozi ndani ya taifa hili. Watu watabeza, watakataa, wakubali, wakatae, ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Hapa wapo wazee wetu, nimesalimia pale wazee ambao ninaamini wakati uhuru unapiganiwa wa nchi hii walikuwepo. Baba wa taifa anapopita Singida, inawezekana wazee waliokuwa hapa walimuona. Taifa letu limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi? Kwa historia, hapa Singida kwenda Dar es Salaam ilikuwa haiwezekani kwenda kwa siku moja. Barabara zilikuwa mbovu, huduma za afya zilikuwa mbovu, elimu na shule hazikuwepo, umeme hakuna, maji ni shida, miundombinu haipitiki, matatizo yalikuwa ni mengi. Lakini leo tunasimama kwa ushuhuda wote, tunaona nchi yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Uongo kweli?
Kweli.
Tanzania ya 77, ya 61, ya 80, ya mwaka 90 inafanana na ya leo?
Hapana.
Lakini mjiulize, ni chama gani kimeifikisha nchi hapa? Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kuongelea maendeleo ya nchi hii bila kutaja Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Hata sisi vijana wenu tuliosimama leo hapa tuna uwezo wa kutumia simu kuandika, tuna uwezo wa kusoma, tuna uwezo wa kulima kwa kutumia matrekta na mitambo, tuna uwezo wa kwenda kufanya kazi maeneo mbalimbali ndani ya chama, nje ya chama. Maana yake Chama cha Mapinduzi kupitia sera zake ilijenga shule za kutosha za msingi, shule za kutosha za sekondari, vikajengwa vyuo vya kutosha, vyuo vikuu, vyuo vya kati na VETA. Na hapa Singida leo nitatembelea mradi wa VETA kwenda kujionea namna gani VETA hiyo imejengwa na nini kinatakiwa. Sasa haya maendeleo huwezi kutenganisha na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo akisimama mtu yoyote akasema lolote, mkumbushe kwamba hata ujasiri unaopata wa kuzungumza namna hii, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimelinda amani na utulivu, ndio maana unaweza ukaongea kwa amani.
Amina.
Ukiona kuna mtu anatoka anaenda kutibiwa hospitali, anapata afya, anakula chakula, anatembea kwa uhuru, mwambie bila CCM usingevipata hivyo. Muwakumbushe. Ukiona kijana amesoma, amemaliza elimu ya chuo kikuu na amerudi mtaani, jua serikali ya CCM imeweka mifumo bora ya elimu, na ndio maana leo tunao wasomi mpaka maeneo ya vijijini.
Amina.
Kwa hiyo tunapoongelea Chama cha Mapinduzi, ndio chama kiongozi ndani ya nchi hii, lakini ndio chama pekee kinachohubiri amani ya nchi hii. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuhubiri watu wapigane, watu waumizane, watu wafanyiane vitu vibaya. Lakini nyinyi ni mashahidi, kuna vyama vinahubiri utengano, kuna vyama vinahubiri chuki, kuna vyama vinahubiri umwagaji damu, na kuna vyama viko tayari nchi iharibike ili wao wapate madaraka. Mwakatae siku zote. Chama chenu, chama cha Watanzania, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kitasimama kulinda umoja na mshikamano wa Watanzania wote.
Amina.
Msikubali kudanganywa na watu. Lakini hata ukiangalia kwa macho, yaani ukimchukua Dr. Samia, ukamchukua Hussein Mwinyi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukamchukua Balozi Nchimbi, ukamchukua Mama Migiro katibu mkuu, ukawaweka pale, ni viongozi. Na hapa mnaye waziri mkuu ambaye ni mtoto wa Singida ambaye anaitwa Daktari Mwigulu nani?
Nchemba.
Nchemba. Ukiwaweka hapa, hawa wote ni wana CCM. Uongo kweli?
Kweli.
Haya, chukua wale wa upinzani, nani anafaa kuwa rais?
Hapana.
Anayefaa kuwa waziri mkuu?
Hayupo.
Anayefaa kuwa rais wa Zanzibar?
Hayupo.
Alafu wewe unataka kudanganya. Akili ya kuambiwa
Changanya na